Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi, zaidi, nimfahamu Yesu.
Mpendwa mtazamaji wa HCPD Online TV, mimi ni mchungaji na mwalimu Nimwagile Mwaijumba. Ninakukaribisha tena katika mtiririko wa masomo yetu juu ya jina la Yesu. Karibu sana na nikushukuru wewe ambaye unaendelea kufuatilia masomo haya, na pia Mungu akubariki wewe ambaye unayafanyia kazi. Mungu akubariki ambaye unawashirikisha na wengine. Na wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kwa pamoja na sisi katika channel yetu, au ni mara ya pili au ya tatu, lakini hujawahi kusubscribe, hebu ninakuomba usubscribe ili uendelee kupata taarifa mbalimbali kwa kadri tunavyoziingiza katika channel yetu. Tumekuwa tukijifunza juu ya jina la Yesu. Tulianza kwa kujifunza juu ya asili ya Yesu Kristo, na sasa tunaendelea kujifunza juu ya kazi za Yesu Kristo. Yote hayo, kujua asili, kujua kazi, kunatufanya tuzidi kumjua sana Yesu Kristo. Na tumejifunza baadhi ya kazi, na leo tutajifunza kazi nyingine tena. Tumejifunza kwamba katika kazi zake alihubiri injili kwa walio hai, alihubiri injili kwa roho ambazo zilikuwa ziko kifungoni kuzimu. Tumejifunza kwamba aliharibu nguvu za mauti na kuzimu na kuleta uzima tele. Tukajifunza kwamba aliondoa dhambi ambayo dhambi iliyokuwa ikiwatumikisha wanadamu, aliondoa dhambi kutoka katika miili ya wanadamu, au aliondoa dhambi kutoka kwa wanadamu. Sasa leo tutajifunza kazi nyingine ambayo Bwana Yesu alifanya, kwamba alitangua uongo wa shetani, au aliharibu ule uongo wa shetani, aliubatilisha uongo wa shetani. Na katika kujifunza kazi za Yesu Kristo tunalo andiko letu ambalo limekuwa likituongoza hapo kutoka waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 10. Waraka wa kwanza Yohana 3:1 hadi 10. Kabla ya kuendelea, hebu tujiweke mikononi mwa Mungu. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru tena kwa ajili ya nafasi nzuri. Asante kwa ajili ya kibali chako ambacho umetupa kwa njia ya damu ya Yesu Kristo. Umetupa kibali cha kwenda kuingia patakatifu pako kwa damu ya Yesu Kristo na kutupa nafasi ya kuweza kuomba rehema na neema kwa kadri ya utajiri wako, kwa kadri ya wingi wa rehema zako, kwa kadri ya wingi wa fadhili zako. Bwana, unatusikia na tena unatusikia zaidi ya yale tunayoomba na kuwaza. Asante kwa ajili ya kipindi hiki tena. Asante kwa kila mtazamaji ambaye anafuatilia kwa kujifunza na kuyaweka katika maisha yake yale ambayo anayapata. Asante kwa kuendeleza kutusaidia na kutufanya kuwa sehemu katika ufalme wako. Tunajiweka mikononi mwako mwalimu wetu Roho Mtakatifu. Endelea kumfundisha kila mmoja wetu. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Mpendwa mtazamaji wa HCPD Online TV, tuanze kwa kusoma ule waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 10. Tazameni ni pendo la namna gani aliyotupa Baba kwamba tuitwe wana wa Mungu, na ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala haijajulikana bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo.
Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu. Kila atendaye dhambi afanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi. Nanyi mnajua kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kila akaaye ndani yake hatendi dhambi. Kila atendaye dhambi hakumwona yeye wala hakumtambua. Watoto wadogo, mtu na asiwadanganye. Atendaye dhambi hana, atendaye haki yuna haki, kama yeye alivyo na haki. Atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi, kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Katika hili watoto wa Mungu ni dhahiri, na watoto wa Ibilisi nao. Mtu yeyote asiyetenda haki hatokani na Mungu, wala yeye asiyempenda ndugu yake. Mpendwa mtazamaji wa HCPD Online TV, tuendelee sasa kujifunza juu ya kazi hii ambayo Bwana Yesu alifanya ya kubatilisha uongo wa Ibilisi, ya kuharibu uongo wa Ibilisi, ya kutangua uongo wa Ibilisi. Uongo ni nini? Uongo ni tamko lisilo kweli linalotolewa kwa makusudi ya kupotosha ukweli. Tuchukue tu hiyo tafsiri ya neno uongo. Uongo ni tamko ambalo linatolewa kwa makusudi ya kupotosha ukweli. Huo ndio uongo. Ukisikia wanasema huyu mtu muongo huyu, ujue kwamba wamemuona ana tabia ya kutoa matamko ambayo yanapotosha ukweli ili watu wasiujue ule ukweli, au ili awaongoze watu wasiyafanye yale yaliyo kweli, bali wayafanye ambayo yamepotoka. Na mwongo anajua kwamba maneno yake si ya kweli, lakini anataka msikilizaji wa maneno yake au mpokeaji wa ujumbe wake ayaamini kuwa ni kweli. Mtu mwongo anajua kabisa kwamba yale maneno yake sio kweli, ila anavyoongea anataka yule anayepokea ujumbe wake au maneno yake au taarifa yake aamini kwamba ni kweli. Huyo mtu ni mwongo. Huyo mtu ni mwongo. Na tukiangalia kwamba Ibilisi na watumishi wake ni waongo. Ibilisi kwanza ndio baba wa uongo, na watumishi wake ndio watoto wa uongo. Wamekuwa wakiongea uongo mwingi na kupotosha kweli ya Mungu. Mungu alivyoumba tangu uumbaji. Wamefanya mambo mengi ya uongo na kufanya watu waamini ule uongo kana kwamba ndio kweli. Kufanya watu waamini ule uongo kana kwamba ndio kweli. Kumbuka ile fitina ambayo shetani alifanya kwa mwanamke, akapeleka fitina kwanza, akajificha ndani ya nyoka, alafu akamwaminisha mwanamke kwamba Mungu alivyowazuia kwamba wasile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Lengo la Mungu ilikuwa ni kwamba alijua kwamba wakila watafanana naye, lakini kimsingi wakila hawatakufa. Akamfanya mwanamke akaamini hivyo, kumbe anasema uongo. Kwa hiyo ni muongo tangu mwanzo. Hata wale malaika waga najiuliza, sema hivi wale malaika walipogundua kwamba shetani amewadanganya, kwa nini wasimchangie? Yaani theluthi nzima kweli na kumpiga kerubi mmoja. Sijui kama makerubi nitafanyia kazi kama makerubi kule mbinguni ni makomando sana au ni nini, kwa sababu Ibilisi alikuwa ni kerubi afunikaye. Alifanikiwa kudanganya theluthi, kawaponza, amewatia chini ya hukumu ya mauti ya milele. Wangemchangia tu. Na wao wangemhukumu pale pale, na ya Mungu inamsubiri vile vile. Kwa hiyo Ibilisi ametengeneza uongo katika mafundisho na imani na desturi na tabia mbalimbali. Na Ibilisi ni hodari sana wa kupanda mashaka ndani ya watu. Yaani inapokuja swala la ukweli, mara nyingi watu wakisikia habari za kweli wanakuwa ni rahisi kuwa na mashaka kuliko wanavyosikia habari za uongo kuwa na mashaka.
Nimejiuliza sana hiyo, kwa nini kweli ya Mungu mtu anaitia mashaka kuliko uongo? Uongo unawakumba wengi kirahisi sana kuliko kweli. Kwenye kweli watu nakuta wanapata mashaka, lakini anayewatia mashaka ni huyu huyu Ibilisi, kwamba hiyo sio kweli hiyo. Unafikiri ni kweli? Hiyo sio kweli. Kwa hiyo Ibilisi ana tabia ya kupandikiza mashaka ndani ya moyo wa mtu ili asiamini ile kweli ya Mungu, na ana tabia ya kutengeneza uongo kana kwamba ndiyo kweli, kana kwamba ndiyo kweli. Sasa anatumia elimu ya uongo, anatumia desturi za uongo, anatumia mila ambazo zina uongo ndani. Na ukiangalia ndani ya roho ya mwanadamu, jinsi mwanadamu alivyoumbwa, mwanadamu ni roho. Tukisoma ile sura ya kwanza ya kitabu cha Mwanzo, ni roho ambayo ina nafsi, ni roho yenye nafsi ambayo inakaa ndani ya mwili. Tukiangalia katika ule mstari wa, tuangalie katika mstari wa sura ile ya pili, tuone jinsi ambavyo Mungu alikuwa amemuumba mwanadamu, kwamba alitengeneza ule udongo akaufinyanga. Twende Mwanzo 2:7, anasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Mtu akawa nafsi hai. Kilichofanya nafsi hai itokee ni ile pumzi ambayo Mungu alipulizia kwenye pua ya ule udongo aliokuwa ameufanya. Kwa hiyo tunajua kabisa kwamba ule udongo aliofanya ndio ukawa mwili. Alafu ile pumzi ya uhai ni roho. Alafu ile pumzi ya Mungu ilivyokutana na ule mwili ikatokea nafsi hai. Kwa hiyo mwanadamu ni roho yenye nafsi inayokaa ndani ya mwili. Sasa ndani ya roho ya kila mwanadamu kuna eneo la ibada ambalo mwanadamu yeyote yule ajue uwepo wa Mungu au asijue, hata kama atapatia, hata kama hataabudu Mungu kwa usahihi, lakini ndani yake kunakuwa na kiu fulani ya kutaka kumfanyia Mungu ibada. Kunakuwa na kiu fulani ya kutafuta ushirika na Mungu aliyemuumba. Kwa nini? Kwa sababu roho ilitoka kwa Mungu, ni pumzi ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kuna mahusiano fulani kati ya mtu na ibada. Kati ya mtu na ibada. Ibada maana ni mahusiano kati ya mtu na Mungu, ndio ambayo yanatengeneza ibada. Na hata kutoka kwenye zile dini ambazo ni sahihi, akapotosha potosha, ili mradi tu akajaza uongo duniani na kuzuia watu wasimjue Mungu wa kweli na wala wasimwabudu Mungu wa kweli. Kwa hiyo tunajifunza sasa katika Yohana 8:31 na 32 kwamba Bwana Yesu alipokuja katika huduma yake alikuwa akihubiri na kufundisha habari za ufalme wa Mungu. Alikuwa akihubiri na kufundisha kweli ya Mungu. Sasa katika sura ya 8 ya kitabu cha Yohana tunaona Bwana Yesu anaongea na Wayahudi waliomwamini. Wale Wayahudi walikuwa baadhi ya Wayahudi ambao walikataa kumwamini kwamba huyu sio Kristo. Huyu sio mwana wa Mungu. Lakini walikuwa ambao wakaja, huyu yamkini ni Kristo mwana wa Mungu. Sasa anaongea na wale waliomwamini sasa. Wameshamwamini kwamba huyu ni Kristo mwana wa Mungu. Katika Yohana 8:31 na 32 anaongea maneno haya ambayo ndiyo ambapo tunakuja kuona jinsi ambavyo Bwana Yesu alivyoharibu uongo wa Ibilisi, alivyotengua nguvu za uongo wa shetani, watu tukaijua kweli ya Mungu. Nasoma. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu, mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Narudia tena, Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Asema mkikaa katika neno langu, kwa lugha nyingine, hilo neno ambalo ninawafundisha ni kweli, mkilitii mtaijua kweli. Unajua huwezi ukajua kweli ya Mungu kama hauifanyii kazi lile ambalo umejifunza kutoka kwa Yesu Kristo. Hata haya masomo ambayo yanakuja kwako kwa njia ya HCPD Online TV, kama hutafanyia kazi huwezi ukagundua ukweli wake. Anayejua utendaji kazi wa haya mafundisho na maneno ambayo tunayapokea ni yule ambayo anayaingiza katika vitendo. Ndio utajua kwamba kumbe kweli hapa nimetolewa mautini, hapa kweli nimeponywa, hapa kweli nimetakaswa, hapa kweli nimesamehewa, hapa kweli nazidi kumjua Yesu Kristo na nafasi yangu nilionayo katika Yesu Kristo nazidi kujitambua. Sasa nawaambia kabisa kwamba, narudia 31 na 32. Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mumekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. Mwanafunzi wa Yesu Kristo ni yule anayetii mafundisho ya Yesu Kristo, ambaye anajifunza tu kama tulivyokuwa tunasoma jiografia na historia darasani alafu hayafanyi kazi. Huyo si mwanafunzi wa Yesu Kristo. Huyo anaweka tu taarifa kichwani. Wako wengi ambao wana taarifa nyingi kuhusu Yesu Kristo, lakini sio wanafunzi wa Yesu Kristo. Tena atakwambia kabisa Mathayo akasema hivi, Luka akasema vile, na hivi na hivi ilikuwa vile, lakini hafanyii kazi wala sio sehemu ya maisha yake. Sasa kutoka katika maneno haya, Bwana Yesu alikuwa akifundisha kweli ya Mungu yenye kuwatoa watu kutoka kwenye uongo wa Ibilisi. Na uongo ni silaha kubwa ambayo Ibilisi ameitumia kwa karne na karne kuwaharibu wanadamu ili watu wasimjue Mungu wa kweli. Ndio maana ametengeneza ibada za sanamu duniani ni nyingi. Dini ambazo zinaabudu sanamu duniani ni nyingi kuliko ambazo zinamwabudu Mungu wa kweli. Nyingi, kwa ajili ya uongo wa Ibilisi. Na hajaishia tu hapo. Hata baada ya huduma ya Yesu Kristo kudhihirika, bado shetani ameendelea kuwa na uongo, lakini kweli ya Mungu tunaendelea kuifundisha inaendelea kuvunja na kubatilisha na kuharibu uongo wa Ibilisi. Ibilisi ni mwongo na atafanya uongo mpaka mwisho, mpaka siku anatupwa jehanamu, labda ndipo hapo atakapoacha kufanya uongo. Tukisoma maonyo ambayo Mtume Paulo alimwandikia Timotheo, waraka ule wa pili wa Mtume Paulo kwa Timotheo, sura ile ya 3 mstari wa kwanza hadi wa 17, Paulo anamuonya juu ya hatari za siku za mwisho, jinsi uongo wa shetani utakavyoharibu watu. Lakini pia anaweka kwamba bado kuna matumaini ya kweli ya Mungu kushinda. Hebu tuende katika Timotheo wa pili 3:1 hadi 17. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa lakini wakikana nguvu zake. Hao nao jiepushe nao, kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi, wakijifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kuufikia ujuzi wa kweli. Na kama vile Yane na Yambre waliopingana na Musa, vivyo hivyo hawa wanapingana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao, Wamekataliwa kwa mambo ya imani, lakini hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote, kama vile upumbavu wa hao ulivyokuwa dhahiri. Bali wewe umeyafuata mafundisho yangu na mwenendo wangu na makusudi yangu na imani na uvumilivu na upendo na saburi, tena na adha zangu na mateso, mambo yaliyonipata katika Antiokia, katika Ikonio na katika Listra, kila namna ya adha niliyoistahimili, naye Bwana aliniokoa katika hayo yote. Naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa, lakini watu wabaya, wadanganyaji, wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika. Bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuadibisha katika haki, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Haleluya. Maneno ambayo Paulo anayaeleza kadri alivyokuwa akimwonya mchungaji au mwangalizi kijana Timotheo. Sasa tunaangalia jinsi gani ambavyo Bwana Yesu alitengua, aliharibu ule uongo wa Ibilisi, akaileta kweli kwa watu duniani. Kwa hiyo ili Mkristo aweze kukua kiroho na kuwa huru kutoka vifungo vya Ibilisi, ni lazima apokee mafundisho sahihi yasiyochanganywa na uongo wa Ibilisi kwa namna yoyote ile. Ni lazima. Lazima aijue kweli ya Mungu. Lazima ajue namna ya kumtegemea Mungu. Lazima akae katika kweli ya Mungu. Na hiyo kazi ndio ambayo Bwana Yesu alikuja kuifanya. Alikuja kufafanua makusudi ya Mungu katika lugha nyepesi kabisa. Ukisoma Injili ya Mathayo sura ya 5, ya 6 na ya 7, tunayapata pale mafundisho ya mlimani. Bwana Yesu alipokuwa akifafanua Torati na manabii, mpaka wale waliosikia kwa wanashangaza, mbona anaongea kama ana mamlaka sana? Kwa nini? Alikuja kuifunua kweli ya Mungu, watu waijue kweli. Na katika ile Yohana sasa sura 17, Bwana Yesu amezidi kutamka hiyo kweli katika maombi yake. Yohana sura 17, Bwana Yesu alipokuwa akitoa taarifa yake kwa Mungu juu ya kazi aliyompa, akiwaombea wale ambao amewaachia hiyo kazi, anasema hivi, Yohana 17:1, tutaishia mstari wa kwanza hadi wa 3. Maneno hayo aliyasema Yesu akainua macho yake kuelekea mbinguni akisema, Baba, saa imekwisha kufika, mtukuze mwanao ili mwana wako naye akutukuze wewe, kama vile alivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Anasema umempa mamlaka awape uzima wa milele, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Sasa katika 17 mstari wa 17, hiyo ya sura 17 ya Yohana, anasema uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli. Haleluya. Bwana Yesu Kristo ni neno la Mungu ambaye ndiyo kweli. Ni alikuja kufafanua makusudi ya Mungu kwa wanadamu, mpango wa Mungu kwa wanadamu, utendaji wa Mungu pamoja na wanadamu, ili yale makusudi ambayo Mungu aliyakusudia tangu mwanzo wakati Mungu amemuumba mtu yaweze kutimia. Kwa hiyo moja wapo ya kazi ambayo Bwana Yesu alikuja kuifanya ni kuifunua hii kweli ya Mungu, kufanya watu waweze kufahamu kweli ya Mungu, wayajue makusudi ya Mungu na wamjue Mungu wa kweli wa pekee. Anaposema Mungu wa kweli wa pekee, maana ndiye Mungu aliyemtokea Ibrahim. Wakati Mungu anajifunua kwa Ibrahim, alijifunua kama Mungu Mwenyezi.
Manake ni Mungu anayeweza mambo yote. Yaani ni Mungu wa pekee anayeweza mambo yote. Ndio maana Ibrahim mpaka wakawa wanamtania, wanamuita Mwebrania. Alipokuwa katika nchi ya Kanaani, Ibrahimu ndio walianza kumuita ile jina la Ibrahimu Mwebrania. Manake ni nini? Manake ni mtu yule aliyetoka ng'ambo ya mto kule Mesopotamia kwa kumtii Mungu mmoja tu mpaka kuja kukaa Kanaani. Walimuona Ibrahim kama vile hana taarifa sahihi za kutosha. Kwa nini wao walikuwa na miungu mingi? Ana Mungu wa kilimo, ana Mungu wa uzazi, ana Mungu wa vita, ana Mungu wa biashara, ana Mungu sijui wa kitu gani. Walijua kabisa hakuna Mungu mmoja ambaye atafanya kila kitu. Lazima wawe miungu wengi ambao wamegawana kazi. Lakini Ibrahim alimjua Mungu wa pekee wa kweli. Na ndio huyu ambaye Yesu Kristo amekuja kutupa uzima milele pale tutakapojua kweli ya Mungu, kwamba tumjue Mungu wa kweli wa pekee, tumjue na Yesu Kristo aliyemtuma, kwamba Yesu Kristo ndiye aliyetumwa kuwa mkombozi wa wanadamu, ndiye aliyetumwa kuja kujizivunja kazi za Ibilisi, ndiye aliyetumwa kuja kuondoa tabia ya dhambi kutoka katika maisha ya wanadamu, ndiye aliyetumwa kuja kuharibu nguvu ya mauti na kuzimu, ndiye aliyetumwa kuja kutoka huru mbali na maonezi ya Ibilisi. Mpendwa msikilizaji, shetani ni muongo na baba wa uongo, na amesababisha uongo, na wote ambao wamekuwa wakikosa duniani ni kwa ajili ya uongo wa shetani. Ama atawadanganya kwa mali, ama atawadanganya kwa vyeo, ama atawadanganya kwa ahadi hizi na zile, lakini lengo lake ni kuwafanya wanadamu wamkosee Mungu na waingie chini ya hukumu ya mauti. Ni hilo tu. Alipoleta uongo kwa mwanamke, alikuwa anamlenga Adamu. Alijua Adamu ndio aliyepewa ukubwa, alimlenga Adamu. Kama yeye alivyofukuzwa kazi mbinguni, akajua na Adamu naye akifanya dhambi naye atafukuzwa kama mimi nilivyofukuzwa. Maana Ibilisi alifukuzwa jumla, hakupewa hata nafasi ya msamaha wala nafasi ya kuja kukombolewa. Tunamshukuru Mungu kwamba Adam, pamoja na kwamba Mungu alimfukuza, lakini bado pale pale bustanini alitangaza mpango wa ukombozi wa wanadamu. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuja kuzivunja kazi za Ibilisi, na mojawapo alikuja kutangua uongo wa shetani. Akaifunua kweli, akamfunua Mungu, akayafunua makusudi ya Mungu kwa njia ya mafundisho mbalimbali. Soma vitabu vya Injili utaona Bwana Yesu alivyofafanua. Yaani mpaka wananchi wale wa kawaida, Wayahudi wa kawaida walikuwa wanamkubali, mpaka wale Mafarisayo, Masadukayo, waandishi wakajiona kama wamepoteza umaarufu katika jamii ya Kiyahudi. Ikabidi waanze kumkosoa kosoa kwenye mafundisho. Au mbona huyu hatumjui atokako? Musa tunajua alikotoka. Kuna mahali kita kwenye Injili ya Yohana watu wakasema, hivi nyinyi mnataka kutuambia nini bwana? Akija mnataka kutuambia akija huyo mnayesema Masihi atafanya ishara kumpita huyu? Amenena huyu, nyinyi hamjawahi kusema kama huyu. Ukisoma kitabu cha Yohana kuna tukio moja lilitokea, wakuu wa makuhani wakawatuma wale maaskari wa hekalu waende wakamkamata Yesu afu wamlete. Eti nini? Eti anafundisha, anapotosha watu. Wale maaskari wa hekalu ambao ni Walawi, manake walikuwa wanaenda malango ya hekalu ilikuwa lazima watoke kwenye kabila lao. Ni Walawi na Torati wamejifunza. Walikwenda pale kabla hajamkamata wakasikiliza, wakarudi bila kumkamata. Wale makuhani wasema, vipi? Mbona mmerudi bila kumkamata? Wakasema hajanena mtu kama yule. Maana yake hata nyinyi wenyewe hamjafikia kiwango cha kufundisha kama yule anavyofundisha. Akasema, he, na nyinyi mmekuwa wanafunzi wake. Akasema, kamkamateni wenyewe bwana. Bwana Yesu aliweka kweli ya Mungu waziwazi kiasi kwamba wote waliokuwa wameweka mioyo yao wazi waliweza kumjua Mungu na wakaujua upendo wa Mungu na wakajua makusudi ya Mungu katika maisha yao, na hata wakajua zile sheria za Mungu kwamba kumbe Mungu hakutupa sheria ngumu. Sheria za Mungu kumbe zinatekelezeka tu. Nipende nikuage sasa. Mimi ni mchungaji na mwalimu Numwagile Mwaijumba. Wasiliana na mimi, tuwasiliane, iwe ni kama ni maswali au ushauri au unahitaji tuombe pamoja katika swala fulani. Namba zangu ni 0754 48 73 25.
Vodacom ya 54 48 73 25. Karibu sana upate vitabu vyetu. Karibu sana katika ibada pale Tabata Kisiwani, kituo ni Tabata Mwananchi. Kanisa letu ni Hosanna Christian Center chini ya International Gospel Outreach Ministries. Mungu akubariki sana. Endelea kuwa pamoja na sisi katika HCPD Online TV na washirikishe wengine masomo ambayo na wewe Bwana Mungu amekuwa akikubariki, amekuwa akikuhudumia. Tukutane tena muda na wakati mwingine tena katika masomo yetu yanayoendelea juu ya jina la Yesu. Amen.
Yesu lapita.